Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesifu urafiki na ushirikiano uliopo kati ya China na Tanzania licha ya changamoto za kiuchumi zilizojitokeza kutokana na janga la COVID-19. Mwandishi wetu anakuja na taarifa hiyo.
President Xi Jinping, the President of the People's Republic of China.
Rais Samia amesema China imeendelea kujitolea kutimiza ahadi kuu zilizotolewa katika mkutano wa 8 wa FOCAC. Aidha, amesema kutekelezwa kwa shabaha hizo imesaidia kwa haraka malengo ya maendeleo ya pamoja.
We are meeting today with a lot to celebrate about our friendship and partnership that is bringing positive impact on the lives of our people. Despite the economic challenges posed by the COVID-19 pandemic.
Amesema China imekuwa mshirika na rafiki wa kweli katika taifa la Tanzania, ambapo mashirikiano makubwa yameonekana katika uboreshaji wa miundombinu na biashara ndogo na za kati nchini. Nikiripoti Nadia Abdallah.
Asante sana mwandishi wetu kwa taarifa hiyo. Indonesia. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na ujumbe wake ametembelea kiwanda cha Indonesia cha kuchakata majani ya mkarafuu na kutengeneza mafuta kwa matumizi mbalimbali kama vile dawa na manukato. Wahida Juma anakuja na taarifa zaidi.
Akiwa katika kiwanda hicho, Rais Dr. Mwinyi amejionea hatua mbalimbali za uchakataji wa majani ya mkarafuu pamoja na shughuli nyingine zinazofanywa na kiwanda hicho. Akitoa maelezo mbele ya Rais Dr. Mwinyi, Bwana Robert Gunawan, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho, amesema kuwa Indesso imepiga hatua kubwa za mafanikio tangu kuanzishwa kwake Pemba mwaka 2019 kwa kujenga vinu 8 vya kuchakatia majani ya mkarafuu pamoja na kukuza uchumi kwa kutengeneza fursa za ajira kwa wananchi wa Zanzibari kupitia vinu hivyo.
Indonesia and Zanzibar, Tanzania. Indesso, a leader in flavor and fragrance ingredient and food and wellness ingredients, is deeply honored to host you, showcasing our commitment to fortify the bonds of friendship and cooperation between the two.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ iko tayari kushirikiana na shirika la Pelindo kujenga bandari jumuishi ya Mangapwani ambayo itajumuisha sehemu ya kuhifadhi nafaka, makontena, bandari kavu, chelezo pamoja na hifadhi ya mafuta.
The government of Zanzibar is ready to work with partners to establish a multi-purpose port that will contain, among other things, container terminal, but also oil and gas terminal, like a fuel strategic reserve.
Rais Dr. Mwinyi amesema hayo wakati alipotembelea bandari ya Tanjung Priok iliyopo Jakarta na kukutana na uongozi wa shirika la Pelindo linalomilikiwa na serikali ya Indonesia ambalo linaendesha shughuli zote za bandari nchini humo. Amesema bandari hiyo jumuishi ya Mangapwani inalenga kuwa kituo cha kuhudumia eneo la ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika ijulikanayo kama Transmed Port. Rais Dr. Mwinyi amesema anatambua kuwa Indonesia na Zanzibar zinafanana kwa kuwa ni nchi za visiwa na hutegemea bandari kwa shughuli za usafirishaji. Katika ziara hiyo, Rais Dr. Mwinyi ameambatana na mkewe Mama Maria Mwinyi, Balozi wa Tanzania nchini Indonesia Mheshimiwa Makocha Moshe Tembele, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Mheshimiwa Saada Mkuya Salum, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji Mheshimiwa Sharif Ali Sharif, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, Waziri wa Ujenzi na Mawasiliano na Uchukuzi Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Mheshimiwa Shabani Ali Othman na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Cosato David Chumi pamoja na wakuu wa taasisi mbalimbali za SMZ na SMT. Nikiripoti ni mimi Wahida Juma, SUNET TV.
Asante sana Wahida Juma kwa taarifa hiyo. Mkoa wa Mjini Magharibi. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kutoa ushirikiano na mashirika mbalimbali ya kimataifa katika kuwaletea maendeleo wananchi wake, ikiwemo kuimarisha afya ya mama na mtoto. Fakta Hamisi anatujuza zaidi.
Accelerate these improvements, to expand the improvements, and because we work at a community level where we believe that is where well-being starts.
Amesema kwa sasa shirika lao limekuja na programu ya kufanya kazi zao kwa njia ya kidijitali ambayo itawasaidia wafanyakazi wa sekta ya afya, hasa wale wanaojitolea kufanya kazi zao kwa urahisi na kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi wote. Aidha, Bwana Ricardo amesema kwa kushirikiana na jamii ya Wazanzibari, anaamini malengo ya shirika lao ya kutoa huduma zilizo bora kwa wafanyakazi wa huduma za afya kwa wilaya zote za Unguja na Pemba yataweza kufikiwa kwa ufanisi zaidi. Fakhta Hamis, SUNET TV.
Asante sana Fakta kwa taarifa hiyo. Wilaya ya Mjini Unguja. Wafanyakazi wa mamlaka ya ZAWA wamemshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kusaidia kulipwa madeni kwa wafanyakazi wa ZAWA waliokuwa wanadai mishahara yao kipindi cha miaka 7. Mwandishi wetu anakuja na taarifa zaidi.
Hayo ameyasema mwenyekiti wa chama cha ZAPSU Taifa ambaye pia ni mfanyakazi wa ZAWA ndugu Ameri Mwadini Nahoda katika mkutano wa wafanyakazi wa ZAWA katika ukumbi wa ZAWA Madema wilaya ya Mjini Unguja. Amesema kupitia shirikisho la vyama vya wafanyakazi limekuwa mstari wa mbele katika kusaidia kupigania wafanyakazi na Rais Dr. Hussein kuona umuhimu wa wafanyakazi kupitia haki yao hiyo.
Tunapenda sana kushukuru uongozi wa Mamlaka ya Maji kwanza kwa kutupokea na kutupa fursa hii ya kuja kuzungumza na wafanyakazi wote kwa ujumla. Kuzungumzia kadhi ambayo tulikuwa nayo kwa muda mrefu, swala la malimbikizo ya mishahara ambayo ilitoka miaka ya ilitokana na kukosa kupatiwa area zetu toka mwaka 2017. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar kwa alivyolivalia njuga swala hili baada ya kupeleka malalamiko yetu na kutusikiliza na kuhakikisha kwamba wafanyakazi wake wanapata haki zao stahiki za area ambayo ilikuwa iko kwenye nani muda mrefu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuona umuhimu wa wafanyakazi kupatiwa haki zake, na tunamwombea dua aendelee, Mwenyezi Mungu amzidi kumuongoza katika kila lililokuwa linaleta manufaa kwa wafanyakazi na kwa wananchi wake kwa ujumla. Tunampongeza na tunampongeza.
Naye katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Zanzibar ZATUC Hamisi Mwinyi Mohamed amesema ni vyema vinapofanyika vikao vya bodi kushirikishwa wafanyakazi katika kutoa maamuzi.
Watu wengi wa mashirika haya wanasema haijaandikwa katika sheria ya mamlaka kwamba wafanyakazi washirikishwe katika vikao vya uongozi. Yaani sisi tunafanya kazi hapa wote, kumshirikisha mwenzio katika maamuzi mnayo kuyamiliki maamuzi, kuna ubaya wote. Lakini sheria namba 10 ya 86 haijafutwa, inataka taasisi zote. Sijanuna niona na kaza kidogo, sijanuna, ndio nilivyozaliwa tu. Sheria namba 10 ya mwaka 86 iko wazi kabisa kwamba katika kamati zote za uongozi wafanyakazi washirikishwe.
Naye katibu wa ZAPSU kanda ya Unguja ndugu Mnyanje Simai Daima amewataka wafanyakazi kujiunga na vyama ili kuunga mkono kwa pamoja katika kujenga nguvu ya pamoja.
Zaidi wale waliokuwa si wanachama kujaza fomu kuunga mkono hizi juhudi na kuwa na sauti ya pamoja.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa ZAPSU ndugu Asmahani Juma amewataka wafanyakazi kujitahidi kuwajibika katika kazi zao na kuvitumia vyama vya wafanyakazi katika kuleta mashirikiano na ufanisi wa kazi ili kuweza kupata haki zao.
Mshikamano ndio nguvu yetu wafanyakazi, na tunatakiwa vyama vyetu vya wafanyakazi tuvitumie katika kuleta mashirikiano, ufanisi kazini na pia katika kudai haki zetu wafanyakazi.
Nao wafanyakazi wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA wana haya ya kusema.
Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa Mamlaka ya Maji, natoa shukrani kwa chama cha wafanyakazi ZAPSU kwa kutusimamia na kutusimamia tukapata haki yetu ya area ambayo kwa muda mrefu tulikuwa tunadai, na alhamdulillah tunashukuru ndani ya miezi miwili, mwezi wa 7 na huu mwezi wa 8 tumelipwa, na sasa hivi wafanyakazi wote hawadai area wa Mamlaka ya Maji. Kwa hivyo tunashukuru kwa chama na uongozi wa Mamlaka ya Maji kwa kulisimamia hili jambo na likakamilika.
Kwa mashirikiano yao waliojitahidi wakatubeba mpaka tukaweza kupata haki yetu kwa pamoja. Zaidi tunashukuru serikali na Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi kwa jinsi alivyohamasisha mwenyewe na vyama vyetu vya wafanyakazi vikaunga mkono kwa zoezi hili tukafanikisha.
Asante sana Suhaila Mcha kwa taarifa hiyo. Na walimu wa skuli za sekondari wametakiwa kuwapeleka wanafunzi wao katika taasisi za elimu ya juu ili kuwawezesha wanafunzi kuwa na uelewa kuhusiana na elimu hiyo. Hafiz Suleiman na taarifa zaidi.
Hayo amesema ndugu Mwatima Rashid Isa, afisa uhusiano wa taasisi ya IIT Madras kampasi ya Zanzibar, mara baada ya wanafunzi kufanya ziara kutembelea chuo hicho kilichopo Bweleo wilaya ya Magharibi. Amesema kuwa kufanya hivyo ni kupelekea wanafunzi kuwa na uamuzi sahihi wa kuchagua kozi zitakazowasaidia kwenye maisha yao na jamii kwa ujumla.
Endelea. Nashukuru kwamba leo hii skuli ya sekondari ya Hasnu Makame wamefika wenyewe. Bahati nzuri hatukualika, lakini wameleta maombi yao kwa ajili ya kuja kutembelea. Naomba na wale wengine wote wachukue fursa hii kufika kwetu, kuja hapa IIT Madras kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu mbali na uzuri wenyewe ni kwamba kinachofundishika hapa tunaweka mambo zaidi katika uhalisia wake, na tukizingatia sasa hivi hii ni field mpya na wanafunzi wengi wameanza kuonekana, tunaona kwamba wana hamu ya kutaka kujifunza kozi za data science na artificial intelligence kupitia IIT Madras. Bahati njema ni kwamba taasisi hii kutoka India kwa mara ya kwanza imekuja hapa Zanzibar ili kutufanyia wepesi na sisi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla na mataifa mengine kufika hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza bila ya kwenda nchini India.
Aidha amesema kuwa taasisi ya IIT Madras imekuwa ikiwapokea wanafunzi mbalimbali wa kidato cha sita kutoka Unguja na Pemba, kwani hao ni wadau wakubwa na kuwataka kuwa mabalozi wazuri kwa wanafunzi wengine ambao hawakuweza kufika.
Wamekuja kuona ni fursa zipi ambazo wanaweza wakazipata kupitia katika taasisi hii, tukizingatia kwamba wanafunzi ambao wamekuja nao ni wanafunzi wa Form 6 Science ambao kwetu sisi ndio wadau wakubwa. Tunategemea mwakani inshallah tukianza admission nyingine za mwaka unaofuata, basi watakuwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao tutakuwa nao katika familia hii ya IIT Madras. Na hii ni moja ya programu ambayo inatusaidia sana katika kuendelea kushajihisha wanafunzi mbalimbali, lakini vile vile wadau wetu mbalimbali, wapenzi wa sayansi na teknolojia, kufika hapa kwa ajili ya kuweza kujionea yale ambayo yanapatikana. Na sasa hivi ni muda mzuri sana kwa sababu tukiwa tumemaliza mwaka mmoja nyuma, sasa hivi tunaelekea katika mwaka mwingine wa pili wa masomo, na hii ni fursa moja kwa wao, lakini pia kwa yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi anatuangalia na yuko kufika hapa kwa ajili ya kuweza kufika IIT Madras kuona fursa.
Nao walimu wa skuli ya sekondari ya Hasnu Makame, ndugu Jecha Simai, mkuu wa taaluma, pamoja na Madam Rukia Hamisi, wamewataka wanafunzi kuwa na uelewa mpana juu ya kutaka kujifunza kozi za uinjinia na sio kubaki kwenye mawazo ya aina moja.
Lengo ni kuzidi kuwafunua vichwa wanafunzi wetu, kwa sababu mara nyingi wanafunzi wanakuwa wamejibana katika aina moja ya kozi za kujifunza, hususan wanapokuwa shuleni. Kwa mara nyingi unapowauliza wanafunzi watakwambia nataka kuwa daktari, nataka kuwa mwalimu, lakini wanakuwa hawana uelewa wa zile kozi nyingine za maeneo mengine na namna gani ya kuweza kuzipata. Kwa leo tumekuja kwa lengo hilo, lakini pia kama skuli ya Hasnu Makame Tunazo programu hizi za kutembelea maeneo tofauti ili kwa lengo la kuwafanya wanafunzi wetu wawe active zaidi na kufanya vizuri katika masomo yao.
Kujifunza vitu vingi, there are lots of fun, there are lots of program, and we hope that tutakuja cooperate together with our students. It will better kwa yani walimu kuwa motivate au kuwashajihisha wanafunzi kwa kutembea shule, yani institute tofauti tofauti, kwa sababu mi naamini kutembea ni kujifunza. Kwa hiyo tunatembea ili tujifunze. Kwa hiyo ni vizuri kwa walimu kuwa support wanafunzi wao, kuwatoa sehemu tofauti tofauti ili kujifunza na kujua kuna future gani gani na gani au kuna program gani na gani na gani na jinsi gani mwanafunzi atajipanga kwa future yake ya baadaye.
Nao wanafunzi wamesema.
Tumekuja kutembea katika chuo hichi, tumejifunza vitu vingi mbalimbali ambavyo ni vizuri, kama vile kujua lugha ya Kiingereza ipasavyo, pia kujua wajibu wako wakati wa kujifunza. Kwa mfano kujua yani vitu mbalimbali ambavyo vya kujifunza, hata kama kitu kikiwa kigumu, natakiwa ukifanyie kazi ili uget experience, ili uweze kuget succession katika masomo yako. Pia tumejifunza kwamba katika chuo hichi kina maeneo mazuri ya kusomesha, kuna tekniki nzuri za kusomesha kama vile za kisayansi na za kisasa kupitia magrafu mbalimbali pamoja na internet, ili kuhakikisha mwanafunzi ana gain experience kutokana na kitu chake ambacho anajifunza. Pia mazingira mazuri ya kutembea, mazingira katika sehemu za kula, za sehemu za kujisaidia, zote ziko vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana na asanteni. Na washauri wenzangu kwamba tukimaliza kusoma katika advanced level tuje katika chuo hichi kwa sababu ni kizuri, kina mazingira mazuri na tekniki nzuri za kusomesha, pia na mashirikiano mazuri baina ya wanafunzi na walimu. Asante.
Tumejifunza mambo mengi ikiwemo kutumia elimu ambazo tunajisoma darasani katika maisha ya uhalisia. Pia vile vile tumejifunza kuweza kujiamini na namna ambapo tunaweza tukarahisisha mambo mbalimbali ikiwemo data ambazo ni nyingi, vipi tunaweza tukaziweka sehemu moja na tukazirepresent kwa urahisi, jambo ambalo inaweza tukarahisishia katika harakati mbalimbali kama za
Jumla wanafunzi 70 na walimu 7 wametembelea kwenye taasisi hiyo. Hafiz Suleiman, SUNET TV.
Asante sana Hafiz Suleiman.